Na kisha tuzingatie kwamba tunaishi katika siku zilizokuwa tukufu, bali tunaishi katika mwezi uliokuwa mtukufu. Muharram ni mwezi ambao Mtume Mwenyezi Mungu ameuidhafisha kwa Mwenyezi Mungu akasema shahrullahi almuharram, shahrullahi, wa kaanna shuhurun ba'daha laysa lillah, mwezi wa Mwenyezi Mungu, kana kwamba miezi mingine yote si ya Mwenyezi Mungu. Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema huu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, kama kwamba miezi mingine si ya Mwenyezi Mungu. La, hii ni tashrif ya kuonesha utukufu wa mwezi huu wa Muharram. Qur'an tukufu inatueleza, anaambiwa Bwana Mtume sallam, wakadhalika au wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka, namna hii hii tunakueleza mambo ya mitume waliopita ili kuthibitisha imani yako na kutambua kwamba yale yaliyokukuta yaliwakuta wenzio waliokutangulia wewe kabla. Wakadhalika wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka. Au akasema Allah katika surati Yusuf ya kwamba lakad kana fi qasasihim ibra, hakika katika kueleza matukio na mambo ya waliopita kuna mazingatio, lakini kwa watu wenye akili. Mwenyezi Mungu akasema kwamba ma kana hadithan yuftara, hayakuwa mazungumzo ya paukwa pakawa, chinua chebe, alikuwapo nani, hadithi za kutungwa na kuzuliwa. La, la, la. Walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahma. Ni upambanuzi Mwenyezi Mungu anakupa, anakuonyesha wazi, anakupa picha uitazame kisha uzingatie katika picha hii. Qur'an tukufu umetaja visa vya mitume wengi. Miongoni mwa mitume hao Nabii Musa na nduguye Harun alayhimus salam. Na kisa cha Nabii Musa ndiyo kilotawala Qur'ani zaidi kuliko kisa chochote. Bali Nabii Musa ndiye mtume ambaye kwamba ametajwa zaidi ndani ya Qur'ani kuliko Ibrahimu na wengine na wengineo. Bali Nabii Musa ndiyo mambo yake mengi yamefanana na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Mengi sana. Mengi sana. Kuma Nabii Musa alivyoishi anafanana sana na mtume wetu Muhammad sallam sana. Na ndio maana Allah Jalla wala kwa kujua hili akamfanya mtume Nabii Musa ni kigezo cha mtume wetu pamoja na Nabii Ibrahim. Katika mambo Nabii Musa ambayo amekumbana nayo ni kama ilivyokuja katika sura Ibrahim, wa arsalna wa auhaina ila Musa, au kama Allah alivyosema kwamba watoe watu wako, anikhruju qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur, watoe watu wako katika kiza cha ujinga na dhulma, wapeleke katika kiza cha mwangaza na uhuru. Kisha wadhakirhum bi ayamillah, na uwakumbushe masiku ya Mwenyezi Mungu. Walaqad arsalna Musa biayatina, Allah anasema tulimpeleka Musa na dalili zetu. Neno aya lina maana nyingi, lina maana nyingi, miujiza, ushahidi, dalili na kila kitu inaingia katika neno hili ayat. Na tukamwambia awatoe watu katika kiza cha dhulma ya Firauni, awapeleke katika kiza cha mwangaza na hishma na adabu na malezi na ibada njema na utauhid na kila kitu. Kisha Allah anasema wadhakirhum biayamillah, na uwakumbushe masiku ya Mwenyezi Mungu. Ashura ambao ndio leo ni siku miongoni mwa masiku makubwa ya Mwenyezi Mungu. Ashura ambao ndio leo ni siku miongoni mwa masiku makubwa ya Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Mtume, Ashura min ayamillah. Lile tukio ambalo Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Musa, watoe watu wako katika kiza cha dhulma wapeleke katika mwangaza wa ilmu na tauhidi, ilikuwa ni siku kama leo mwezi 10, siku ya Ashura, siku ya Muharram mwezi 10. Kama mnavyojua kisa kirefu, lakini mahalu shahid ni kwamba baada ya Firauni kushindwa, akawaambia watu wake, Leteeni wachawi kila mnaona wanaweza, waganga wa hali ya juu kabisa waje hapa. Wakaja, ikafanywa debate, mdahalo, wakashindwa. Hapa sasa akakusudia kuwamaliza Bani Israeli. Firauni anajulikana ni mtu ambaye kwamba Allah anapomtangaza katika Qur'ani anasema kwamba inna firauna ala fil ardh, Firauni alipata kiburi katika ardhi, wajaala ahlaha shi'an, akawafanya watu wake ni makundi kundi, hawa wanastahiki ubora, wanastahiki utukufu, hawa wanastahiki kuongoza nchi, hawa wanastahiki kupata privilege, hawa wanastahiki kuwa viongozi, na wengine akawafanya hawa ni watu wa chini, hawana maana, hawakusoma, hawajui kitu, hawaelewi kitu, ni watu wa kuburuzwa, ni watu wa kutumwa, tabaka la chini. Yastadhifu taifa, anasema wanalidhoofisha kundi katika wao, mpaka Nabii Musa alayhi salam alipopelekewa wahi na Mwenyezi Mungu, toka, akatoka kama Qur'an inavyosema, wakati wa asubuhi mapema na watu wake. Wakatoka kundi, watu wote Bani Israila wanakimbia, wanaondoka na watu wake, Nabii Musa na watu wake. Wakatembea mwisho wa ardhi ni bahari, mwisho wa ardhi ni bahari. Wakakutana na bahari, na nimesikani Red Sea, ilikuwa ni bahari kubwa kabisa. Waliokuwa madhaifu miongoni mwao watu wale wakasema, inna la mudrakun, Musa, sasa unatuulisha, tukidhani wewe mtu barabara, mtu unafahamu, mtu una kadha kadha, lakini kwa namna hii sasa unatuulisha. Inna la mudrakuna, sasa tutakamatwa sisi, tuuawe, tumalize kabisa. Firauni anawafata na watu wake, kama mnavyojua kisa maarufu. Na Mwenyezi Mungu akampeleka wahi Nabii Musa, piga bahari, ikapigwa bahari kwa fimbo ile bahari, fanfalaka fakana kullu firqin katawdi alazim, bahari ikapasuka ikawa kila upande kama jabali kubwa mno. Wakapita Nabii Musa na watu wake. Huku nyuma sasa Firauni anakuja na jeshi lake na watu wake, na alishasema innahum la shirdhimatun, hao watu wachache, qalilun, watu wanyonge hawa, watatushughulia sisi, hawa ni watu wapuuzi wa udogo dogo tu. Anawatia nguvu wale majeshi yake, la shirdhimatun qalilun, watu wachache wanyonge, watu waoga oga hivi hivi, twendeni tukawamalize, tukawamalize. Akafika pale Firauni, namna alivyotazama ile hali halisi ilivyo, akaona lo, hapa hakuna ila kuangamia. Lakini akafikiri kwamba mimi ndo Mungu. Sasa Mungu anaogopa? Mungu haogopi. Akaona kwamba hapa nikisema ukweli hapa watu wote wa nyuma yangu watandharau na kutoka kwamba mimi si Mungu. Na alishatangaza zamani, akawaambia Bani Israila, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sidhani, sijakufundisheni kama nyinyi mna Mungu kama mimi, sijui kama habari kama hiyo, kwa maana kwamba hapana Mungu ila yeye. Na mwisho alipotambua kwamba Nabii Musa ni mtume wa kweli, akasema mtume mliopelekewa ni mwendawazimu, hana akili vizuri yule, hana akili vizuri, na aliyemtuma ni mdogo wangu. Angalia namna gani kiburi cha Firaun. Ndio maana Allah akasema la ali Firaun katika kiburi kubwa katika ardhi. Hapana mja aliyefika pale akasema yeye Mungu ila huyu. Akasema huyo Mungu wa Musa huyo ni mdogo wangu, mimi ndo kakake. Kafanya makosa makubwa sana kumtuma mtu katika ufalme wangu bila kuletea taarifa. Akasema kwamba hapa ardhini mimi ndo Mungu, nimetawala naendesha. Uko mbinguni yuko mdogo wangu, yuko juu huko. Kamtuma Musa, kafanya makosa makubwa sana. Akasema nini? Ana rabbukumul a'la. Kweli yupo my brother, yupo mdogo wangu juu, lakini mimi ndo Mungu wenu mkubwa. Ana rabbukumul a'la. Kakiri kwamba Mungu yupo, lakini mimi ndo mkubwa wake, huyo mdogo wangu. Akamwita waziri wake mkuu, ya Haman ibnili sarhan, ni njoo mjengee ngazi, laali, ili mimi nipate kwenda mbinguni, attali asbab, niende mbinguni nikakutana na mdogo wangu nikamshikishia adabu. Kwa nini kamtuma Musa katika ufalme wangu bila kunipa taarifa? Angalia akili ya mtu alikuwa mwehu. Nijengee ngazi. Hii ni Qur'an ndugu zangu, si hekaya, hapana, hii ni Qur'an. Nitengezee ngazi nipande nende mpaka juu, Nikamuonaye na huyo Mungu wa Nabii Musa nione ngeo naye. Kwa hivyo ilikuwa vigumu Mungu kama huyu, bwana kama huyu kusema kwamba kakosea. Kiburi kikamshika alivyoona watu wanaingia katika maji, katika bahari wanaingia, kiburi kikamshika, ikabidi akajisukuma na watu wake. Fatba'ahu Fir'aun, wakamfuata watu Firaun na kundi la watu chungu zima, majeshi yake, wakaingia mle katika maji. Maji Nabii Musa walipokuwa wanamalizika kutoka, mwisho kabisa, mtu wa mwisho alipomalizika kutoka, tayari maji huku yakaanza kufunga, ile bahari ikaanza kufunga sasa. Ndo Allah Jalla waala anatuhadithia katika Qur'an, anasema fa adrakahu hatta idha adrakahu algharaq. Firauni ni mtu ambaye kwamba katika maisha yake hata siku moja hajapata kudhania kwamba maji yanaweza kumzamisha, kwa sababu yeye maji kwake ilikuwa ni kitu anachokipenda sana, kiasi kwamba mpaka ule mto Nile ulipita katika kasri yake, yani katika nyumba yake. Sisi leo ukitaka kwenda bichi unakwenda huko mbali bichi ili ukaogelee. Yeye hakuwa na swimming pool, lakini ule mto wenyewe akawaambia Bani Israil, wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, huu mto unapita katika nyumba yangu, chini yangu unapita. Kwa hivyo akajiona yeye kwa kuogelea si mtu wa kawaida, hakuna anayemweza. Alivyoona maji yanakuja akadhani kwamba watazama hawa wapuzi wapuzi, ama sisi tunajua sio mchezo. Maji yakaja, maji yale yakakutana, mawimbi yakawa makubwa. Firauni akadhania kwamba hapa nitapiga mikono. Akapiga mikono, akaona ngoma nzito, unakunywa maji. Akapiga kistima, hapana, ngoma nzito, unakunywa maji. Akapiga butterfly, hapana, ngoma nzito, unapiga maji. Akamaliza staili zake za kuogelea, kila anamaliza anapiga funda la maji, piga funda la maji. Akafika pahala Firauni akasema, lo, hii hali si ya kawaida, haya sio maji niliyoyazoea, haya ni maji maalum yaliyotumwa kwa lengo maalum. Hapa sasa Firaun, mtu aliyedai uungu, alifanya kibri katika ardhi, akatoa shahada. Tena shahada yake ina namna tatu tofauti. Amantu annahu, asema nimeamini kwamba la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila. Kwanza nini? Amantu, kisha amini. Pili, la ilaha illa alladhi, hakuna mola ile ambayo kwamba amanat banu Israila, banu Israila wamemwamini. Hii ya pili. Tatu, wa ana minal muslimina, na mimi ni katika Waislamu. Wale wote makafiri, watu puzi puzi mtupu, mimi sasa ndo Muislamu. Subhanallah. Firaun, ar-rajulu alladhi da'a ar-rububiyya, mtu aliyedai uungu, leo anatoa shahada nzito kwamba mimi ni Muislamu, tena nashuhudia Mungu yule yule ambaye Bani Israeli wamemwamini, mimi namshuhudia. Mwenyezi Mungu Jalla waala akampelekea tanbihi ya kumwambia al-ana, Firauni we Ramsis, leo tena al-ana, huna haya leo tena, waqad asaita qabl, na hapo kabla ulikuwa muasi mkubwa, leo ndio unatoa shahada kwa sababu ushapiga mafunda kiasi ya 7 mpaka 8 ya maji, ndio unatoa shahada leo tena? Hapana, hapana. Aya hii ndugu zangu inatukumbusha kwamba maisha yako yote tunapoishi duniani, jitahidi kutanguliza mema sana. Nabii Yunus alayhi salam aliokolewa kwa sababu innahu kana minal musabbihina, alikuwa miongoni mwa waliokuwa wanatusabihi. Allah anasema alikuwa miongoni kabla ya tatizo. Firauni katoa shahada, lakini hakuwa miongoni mwa watu walioamini, hakuwa. It's a past tense, fi'lu madhi, kitu kilichopita. Mwenyezi Mungu anakuangalia matendo yako, likifika tatizo anakuhukumu kutokana na past yako ilikuwaje, umesema nini. Isiwe roho imeshafika hapa ndio watu wa shahada, haikubaliki namna hiyo. Alana waqad asaita qabl, leo tena unatoa shahada na ulikuwa umeasi kabla hapo. Allah anamwambia alyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Subhanallah. Leo Firauni tutakiokoa kiwiliwili chako, sio tutakuokoa wewe, hapana, tutakiokoa kiwiliwili chako. Kwa nini? Kwa sababu Allah anajua kuna watu katika ardhi ni vichwa mchunga, Kuna katika ardhi kuna watu wamekunywa maji ya bendera, kuna watu wana nyoyo ngumu. Ya laiti ule mwili wa Firauni usingelionekana ukazama na kulwa na samaki kama watu wengine, wallahi kuna watu wangesema kwamba si tulisema yule Mungu bwana yuko wapi? Karudi mbinguni. Ah, kafa, yuko maiti yake. Yule ndio Mungu mwenyewe, si mnaona karudi mbinguni? Lakini Mwenyezi Mungu anatoa ushahidi kamili, al'an alyawma nunajika bibadanika. Nini madhumuni? Litakuna liman khalfaka aya. Hawa watu wenye wahka na wazimu na kutokujitambua wapate kujua kwamba huyu ndo alikuwa kidai Mungu, huyu mnamuona leo, huyu hana kauli, hana pumzi, hana mkono, hana maneno, ndo huyu. Mwenyezi Mungu Jalla waala anapitisha amri yake kwa makusudi, litakuna liman khalfaka aya, ili iwe dalili kwa watu kuja kabla yako. Na ndiyo maana Allah Jalla waala alimwambia Nabii Musa aliposema, alimwambia mtume wetu kwamba tulimpeleka Nabii Musa bi ayatina, na dalili zetu. Somo hili ndugu zangu linatufundisha kwamba maadama dhulma itakapodumu pengine mwaka, miaka miwili, mitatu, mitano, 20, lazima itakuja inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra. Itakuja pahala Mwenyezi Mungu atawaokoa waliodhulumiwa, atawapa juu. Wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'imma wa naj'alahum ra'sin. Wale waliokuwa wanateswa na kunyanyaswa na kuona si chochote, kuonekana hawana maana yote, iko siku Allah anasema tutawanyanyua, tutafanya viongozi wakubwa wakubwa. Mwenyezi Mungu ametimiza ahadi yake. Ndiyo maana Harun Rashid alipotawala akaingia Masri, akatazama Alexandria na sehemu nyingine, akacheka akasema, ah, hivi yule dubu Firauni hii Misri kwa kuwa katawala ndo kajitangazia Mungu. Sasa mimi, anasema, nitamteua mtumwa katika watumwa wangu aliyekuwa dhalili, ndo nitampa aendeshe hii Misri. Anasema hivi, kama yeye ndo aliona ishu kuonesha Misri mpaka akakufuru akasema hakuna Mungu ila yeye, mimi nampeleka mja wangu dhaifu ambaye alikuwa hana, yani mja wa chini kabisa aliyekuwa akimmiminia maji ya kutia udhu Harun Rashid, yule mtumwa wake, mtumwa aliyekuwa nyumbani kwake akimtilia maji ya kutia udhu, akimtuma kadha viatu na nini na nini. Sana sasa wewe bwana nenda kaongoze Misri. Kama yeye aliona deal akatangaza uungu, mimi nasema wewe mtu wa mwisho kabisa kaongoze Misri. Hakadha adh-dhulmu la yadum wa idha dama dammara. Dhulmu ndugu zangu haidumu hata siku moja, na ikidumu dhulmu inadumu kwa sababu ya kumwangamiza yule aliyodhulumu. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimuna, hata siku moja usije ukadhania kwamba Mwenyezi Mungu kaghafilika, haoni kinachoendelea. Mwenyezi Mungu anaona kila kitu. Ala ya'lam man khalaqa, asijue naye ndo wa huwa latiful khabir. Afalam ya'lam anna Allaha yara, watu hawajui Mwenyezi Mungu anaona, hawajui. Aya hii katika masahaba mmoja wapo alisoma akakesha kucha nzima na huku analia. Watu hawajui Mungu anaona jamani. Mungu anaona, Mungu anatambua, Mungu ana subra, anakutazama tu, anakupururia, anajua iko siku atakukamata, hutomtoka tena, anakuacha makusudi usio katoa lawama, mimi nilikuwa kadha. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malun, inma, hakika kilichopo anawapa muda. Inma yuakhiruhum, anawapa muda liyaumin tashkhatu fihi al-absar, mpaka ifike siku ambayo kwamba mtu kakodoa macho, imeshafika sakati mauti, hana la kufanya, kama Firauni sasa ndio anataka kutoa shahada. Ndugu zangu, leo ni siku ya Ashura, siku ambayo ilikuwa ikitukuzwa na waliokuwa kabla ya Bwana Mtume na mpaka kwa Bwana Mtume. Ashura yaumun adhim kabla fi ayam aljahiliya wa fi alislam. Kabla Bwana Mtume, Ashura ilikuwa ikijulikana na ikitukuzwa na watu. Inasemekana mpaka ile kiswa, ile nguo ya Alkaaba ile ilikuwa inabadilishwa katika siku ya Ashura kama siku ya sikukuu kwa wanafanya. Makoreshi wamerithi katika wazee wao kama haya, ile kiswa, ile pazia nguo.